Siku hii ya leo Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018, LOLEZA TV ilitembelea msikiti wa Isanga ulioko manispaa ya jiji la Mbeya, na katika ibada hiyo ambayo ilihudhuriwa na Waislamu wengi iliongozwa na Sheikh Ibrahim Bombo. Sheikh Ibrahim Bombo aliwahutubia Waislamu waliofika katika ibada hiyo kwa maneno ya Mungu. Na si hivyo tu, vile vile Sheikh Ibrahim Bombo katika hotuba yake alizungumzia swala la umuhimu wa elimu katika jamii, na aliwasisitiza Waislamu kuona umuhimu wa elimu katika maisha yao. Basi ungana nami mtangazaji wako ili uweze kusikiliza hotuba ya Sheikh Ibrahim Bombo kama ifuatavyo.
Ndugu zangu katika imani, sambamba na hilo, hotuba iliyopita tulizungumzia masala ya wakati na umuhimu wake, na tukaistadili na aya hiyo, lakini ndani ya sura hiyo hiyo tumetohoa na tunapata maudhui nyingine inayosema umuhimu wa elimu. Umuhimu wa elimu imezungumzwa katika sura hiyo hiyo ambayo bado tunaendelea kuzunguka nayo, na tulisema sura moja tu katika Qur'ani, lau kama bahari zingekuwa wino na miti yote ingekuwa kalamu ili kuandika fadhila na utukufu wa sura, basi bahari zingekauka na miti ingekwisha, lakini fadhila za Allah bado zingeendelea kubaki. Sisi tunapita juu juu tu, tunapita juu juu ili tupate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwayo, tuendelee kuyafanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umesisitiza elimu. Elimu, elimu kinyume chake ni ujinga. Kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta mwanadamu katika mgongo wa ardhi, mwanadamu ambaye amekuwa ni tofauti kabisa na viumbe vingine. Tofauti yake kubwa ya mwanadamu na viumbe vingine si chingine bali ni ilmu. Elimu, elimu mwanadamu huyu aliopewa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamuru na kuwaamrisha malaika ambao ni viumbe bora, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah hata chembe. Viumbe hivi ambavyo kwa uzuri wao na baadhi ya viumbe hivi ambao ni malaika kama Jibril, mbawa zake Allah anasema ana mbawa 600 na ubawa mmoja ma baina al-mashriqi wal-maghrib, ukubwa wake. Pamoja na hilo na ukubwa wake, malaika huyo aliamriwa ampe heshima mwanadamu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kumbukeni nyinyi wanadamu wa leo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaamrisha malaika kwamba mpeni heshima binadamu. Malaika hawakukaidi, fasajadu, wakampa heshima ya utii, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi alikataa, na alikuwa na sababu zake ambazo zilikuwa hazina msingi wowote. Sababu kubwa, aliangalia kiumbe ambacho kinatakiwa kipewe heshima, hakuangalia muumba ambaye anatoa hiyo amri. Yeye aliangalia kiumbe. Siku zote inatakiwa uangalie nani anayekuamrisha. Ibilisi angeangalia amri inatoka kwa nani, angemsujudia binadamu, lakini kwa sababu alimuona binadamu ni dhalili, akasema siwezi kumsujudia binadamu, akakataa. Fakana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri waliolaaniwa na wakatolewa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu, ndugu zangu katika imani, ndiyo imefanya malaika wakampa heshima binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma Enyi waumini, hivi binadamu aliopewa heshima na sijida ya heshima ndio sisi? Ni binadamu sisi tuliopo leo? Bilhaqiqa naam, inatakiwa tuwe ni binadamu sisi, maana na sisi pia ni binadamu, ni watoto wa Adamu. Watoto wa Adamu ambao baba alipewa heshima na watoto nao inatakiwa wapewe heshima. Heshima gani itaenda leo kwa binadamu ambao wametukuzwa kwa elimu, elimu hawaitaki? Wametukuzwa kwa elimu, leo wanapotea kwa ujinga. Elimu iko wazi, ni binadamu huyu, ni binadamu huyu ambaye kapewa heshima. Binadamu mwizi, binadamu mzinifu, binadamu tariku sala, binadamu muuaji, ni huyu ambaye malaika walirespect kwake. Kama itakuwa sivyo, basi inabidi turekebishe tabia zetu kwa elimu, kwa elimu na si vinginevyo. Alilmu na ilmu maana yake inakupelekea maarifatullah wa maarifatu nabii wa maarifatu dini lislam. Elimu ibebe vitu hivi vitatu. Elimu ikupelekea wewe kujua na kumjua muumba wako, na elimu ikupelekea wewe kumjua mtume wako, na vile vile kuijua dini yako bila adilla, kwa sababu tumepewa heshima kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anampenda basi humpa ufahamu kwenye dini. Kinyume chake, maana yake yule ambaye Allah hampendi hawezi akampa ufahamu kwenye dini. Ni wangapi leo katika binadamu hawana ufahamu katika dini yao? Ina maana kwamba hawapendi, ina maana tumejikatia tamaa kiasi hicho. Hadithun sahihun sarihu, man yuridillahu bihi khaira, yeyote ambaye anampendelea Mwenyezi Mungu kheri, yufaqihuhu fi dini, anampa ufahamu katika dini yake. Leo wangapi katika sisi wanasali hawajui sala zao kuanzia takbira mpaka taslima, anasemaje? Na muda anao na kusoma hataki. Na akielekeza anakwambia dini sijui, lakini hunidanganyi. Ala, dini hujui, lakini mtu hakudanganyi. Wewe wapi wewe? Man yuridillahu bihi khaira, yeyote ambaye Allah anamtakia kheri, yufaqihu fi dini, Allah anampa fiqh, utaalamu na ujuzi katika mambo yake ya kawaida. Sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza tena kuhusiana na fadhila ya ilmu, ambaye leo watu wamekuwa mbali kabisa na ilmu, ilmu shar'i, elimu hii ya dini, watu wamekuwa nayo mbali, wala hawataki kabisa kuisikia, na wanaosoma elimu hiyo ni wale ambao wameshindwa na wameikosa hii dunia wakaingia huko. Na ukamkuta mtu anasema nimemsomesha mwanangu shule zote international, lakini imeshindikana, sasa nimeamua kumpeleka kwenye dini. Yaani dini ndio kitu cha mwisho. Nafuatilia kwa umakini wale wanaosoma dini na familia zinazosomesha watoto wao dini, angalia maisha yao, angalia na uchumi wao, utajua kwamba kweli dini wanasoma watu ambao wameshachoka na dunia, wameikosa, sasa wanaangukia kwenye dini. Nenda katika madarisi zetu zinazofundishwa misikitini na pembezoni mwa kuta za msikiti, kaangalie, nafanya statistiki, watoto wanaosoma ni kina nani? Ni watoto ambao hawana mbele wala nyuma. Wale watoto ambao wazazi wao wana mbele na nyuma, hawana time na dini. Na ndio maana utakuta hata maimamu wa misikiti, chunguza familia zao, wametoka kwenye familia masikini kabisa, ambao na familia hizo zilikata tamaa, hawakuweza kusomesha elimu yao dunia yao, lakini wakaona bora sasa wawaingize huko madrasa. Na bali saa nyingine ni msukumo wa kijana mwenyewe, akajisukuma akajizamisha kwenye dini, akatokea huko ambapo anatokea, akatokea huko ambapo anatokea. Umuhimu wa kusoma dini hatujaupa kipaumbele sawa sawa, na ndio maana katika Anaenda kusomea fiqh, anaenda kusomea sira ya Mtume. Are you crazy? Yaani mtoto wako anaenda kusomesha sira ya Mtume, una akili sawa sawa, unaonekana mpumbavu na mtoto wako unampotezea muda. Lakini anambia mtoto wangu anachukua master ya economy. Ya, hapo sawa sawa, hapo sawa sawa. Mtoto wangu anachukua sijui procurement, hapo sawa. Mtoto ana akili sawa sawa, na mzazi anajifaharisha na mabilioni ya pesa anayetoa wala hajali, kwa sababu anamwandalia mtoto wake mazingira mazuri hapa duniani. Watoto wa madrasa wanasukumwa tu na kaptura zao zilizotoboka na kanzu zao zilizochanika na juzuu zao mkononi. Hakuna hata mwenye mpango wa kusema kwamba nipeleke juzuu na mashafu. Mtoto anashinda na juzuu mwaka mzima, juzuu haieleweki, sura imeanzia wapi? Tunataka kufaulu, lakini njia tumeiacha, na huu ni mtihani mkubwa hiyo alahiba. Hatuwezi kuandaa generation ambayo imeandaliwa katika mazingira haya, hatuwezi kufaulu. Ikiwa walioimiliki dunia wanaandaa na kila siku wanashindana kuiboresha dunia yao. Toka simu za mkononi zimeingia mwaka 97, sijui ilikuwa mwaka gani ule, watu walianza na simu kubwa kubwa, ilikuwa na shahada ile simu, ilikuwa na shahada hivi. Leo nani anatumia simu hiyo? Zikaja simu ndogo ndogo, zikaja simu kubwa kubwa za kubonyeza. Leo watu wanazungumzia kupiatila, na baada ya hapo bado teknolojia zinaendelea, watu hawachoki kuitumia teknolojia, lakini dini iko pale pale. Juzuu Alqaidatu Albaghdadiya toka enzi hizo mpaka leo ni ile ile, watu wamestaka hapo hapo, haitakiwi usogeze mguu hata kidogo, wala usogee kuwa mtaalamu. Hii ndio dini tulioachiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Elimu ndio inayokuongoza wewe katika njia ya kuelekea peponi. Famadha turiduna ba'da aljanna, ni nini watu wanataka baada ya pepo? Man salaka tariqan, yeyote atakayefuata njia hatua moja mbili, yaltamisu fihi ilma, anakwenda kutafuta elimu, sio yeye amsukumie mtoto wake, sio mtoto wake mtoto wa jirani, sio mtoto wa jirani, basi amuokote kwa mtoto mtaani akamsomesha. Sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamwepesishia njia yake ya kwenda peponi akiwa hapa hapa duniani. Nani anafanya hivyo leo? Ni nani leo anashughulika na watoto wasiokuwa na baba wala mama, wanaranda mtaani? Ukamkamata mtoto mkono, ukamuuliza maswali, ukajiridhisha, ukajikinaisha, ukamkamata, ukamuingiza akasome ilmu dini. Kama ilmu secular itakuwa imeshindikana. Watu wabadilike eti. Tunazalisha watu ambao watakuja kutusumbua. Kama si tukiwa hai, watatusumbua hata tukiwa makaburini. Ndugu zangu katika imani, elimu ambayo ndio amri ya kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo na sisi na mimi tulifanye kuwa ndio jambo la kwanza. Tunapotea hali ya kuwa nuru tunayo, tunapata na maradhi hali ya kuwa tiba ipo, tunakosa msimamo hali ya kuwa cha kusimamia kipo. Haya tukiyashika sawa sawa na tukashika mafundisho ya Allah sawa sawa, hatuwezi tukapotea wala hatuwezi tukaishi maisha ya kidhalili baada ya sisi kushika ilmu. Umar ibn Khattab anasema nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam. Umar kipindi chake anasema sisi ni watu Allah ametutukuza sio kwa uchumi wetu, sio kwa viwanda vyetu, sio kwa tamaduni zetu. A'azzana Allah bilislam, Allah ametutukuza na kutupa hadhi kwa sababu sisi tumeusoma Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izza, na kama tutatafuta utukufu nje ya Uislamu, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha tu. Allah atatudhalilisha tu. Tutaishi maisha tunajiona tuko sawa sawa, lakini tuna udhalili mkubwa. Kwa sababu gani? Tarakna al-ilma, tumeacha kusoma sisi wenyewe, tumeacha kusomesha watoto wetu, tumeacha kusomesha jamii kwa ujumla, watu wakasoma dini ambayo baadaye ndio inatokea al-ulama warathatul anbiya, wale Yao baadhi yao zimetajwa katika Qur'ani. Wako wapi? Wametajwa kwa ubaya na walikufa vifo vya udhalili baada ya kuona kwamba uwekezaji wao sio hapa, uwekezaji wao ni hapo, uwekezaji sio akhera. Uwekezaji wa akhera unaanzia hapa, uwekezaji wa akhera unaanzia hapa. Hiyo kwamba huyo hana hata hili, anafuatilia hadithi za Mtume, anarudi nyumbani chakula hakuna, anaamua kufunga tu potelea mbali, lakini hadithi za Mtume nizipate. Wao rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hao ni watu ambao wamepita, historia zao zimeandikwa bimidadi dhahabi, kwa wino wa dhahabu ambao huwezi kufutika, na wako waovu vile vile, na kwa maovu yao walitajwa kwa maovu. Ikiwa uko wewe ni una mamlaka, una kiada, una mamlaka ya uongozi, wako waliopita kabla yako. Aina Firauni? Yuko wapi Firauni ambaye utawala wake ulizamishwa ndani ya bahari kwa udhalili mkubwa? Yuko wapi? Aliwekeza duniani akasema na mpaka akasema ana rabbukumul a'la, nasema kuna Mungu mwingine kuliko mimi, mimi ndio Mungu. Alikufa vipi? Allah amemrekodi kwenye Qur'an na amewekwa hivyo ili wenye akili wakisoma wakute kwamba kweli haitakiwi kufanya jeuri, bali inatakiwa kusoma na inatakiwa kusomesha. Ikiwa umeshughulishwa na mambo ya kiofisi, yuko wapi Haman? Waziri alikuwa Firaun, yuko wapi? Waziri wake alikuwa akishughulika na mambo ya kiongozi wake, yuko wapi? Alikufa kidhalili, Allah amemrekodi. Aliyasahau yale aliyotuma akayafanya ambayo sio, Allah akamdhalilisha. Wako wapi kina Namrud ambao wao walijikita katika dunia, wamekufa vifo vya udhalili? Yuko wapi Karun, wala wafanyabiashara wakubwa? Ikiwa una biashara zako kubwa zinakupelekea kwenye level ya kiburi, yuko wapi Karun? Ukasema mimi watoto wangu hawasomi Tanzania, Tanzania imemlaza kimaskini na naenda kuwasomesha UK. Sawa, yuko wapi Karun? Naye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alipewa hazina hapa duniani, alipewa, hakuna aliopewa katika binadamu wengine zaidi ya yeye, katika watu wa kawaida. Karun yuko wapi? Baada ya kupoteza mwelekeo na umri yake ukaisha, akapata yani akakosa vyote, na Allah ametusimulia Karun alijenga kijiji tu, Mbeya yote ni mji wake, na wote kawaweka yeye, akawa anajifahari. Masikini wamekaa mbali huko. Siku moja masikini anakuja mjini kwenye mji wa Karun, kwenye palace zake, kuna estate zake. Maskini wanakuja kuomba, wanamwambia Karun, tupe katika kile alichokupa Allah. Famadha qala Qarun? Qarun anasema hivi kuna mtu alionipa mimi hizi mali? Innama utituhu ala ilmin indi. Sikiliza bwana, acheni ujinga. Hizi mali nimepata kwa ujanja wangu, elimu yangu, nimekesha mimi, naumia, nipata mimi wakati nimelala, mimi nashughulika. Innama utituhu ala ilmin indi, nimepata kwa ujuzi wangu. Watu wenye kauli kama hizo wapo hata leo, wapo. Akiendewa ofisini kwake, bwana, tunataka sadaka, koki zimeisha pale, umejaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema naombeni sana, tafadhali, tafadhali Muislamu, tafadhalini, hebu muendee wengine, mimi niko busy, zangu zenyewe hazinitoshi. Na